Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes. Siku nyingine tena hii hapa, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, tunakutana tena katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa napokusogezea vichwa vya habari vya magazeti yanayojitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, siku nyingine nzuri kabisa hii hapa ya Jumatano ya tarehe 26. Wazungu wanaita hii ni Boxing Day. Mpenzi mtazamaji, Boxing Day nzuri kabisa hii hapa tarehe 26 Jumatano, mwezi wa 12 mwaka 2018. Nikukaribishe tena katika dawati letu zuri kabisa ili hapa napokusogezea vichwa vya habari vinavyojiri hapa nchini kwetu Tanzania. Ni magazeti mengi ambayo yamejitokeza hapa kwetu Tanzania, mpenzi mtazamaji, ambayo yanagusa vichwa vingi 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 vya habari, mpenzi mtazamaji, michezo pamoja na burudani. Mpenzi mtazamaji, mimi nisipoteze muda, moja kwa moja nianze kukuletea vichwa vya habari. Nianze na gazeti kama kawaida tunaanza na magazeti haya hapa ya michezo, mpenzi mtazamaji. Tunaanza na gazeti hili hapa, lakini leo tuko tofauti kidogo. Tunaanza na gazeti sio la michezo wala nini, tunaanza na gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru wanakuambia askari wasakwa kwa tuhuma kuwapiga risasi watu watano. Anakuambia askari wasakwa kwa tuhuma kuwapiga risasi watu watano. Anakuambia shehena za nyama mbovu kutoka nje ya dakwa. Ukurasa wa 7 unaweza kukuta hiyo habari, na huyo ni Waziri Mpina, mzee wa Tokomeza Sangala hapo akionekana juu katika wizara yake hapo, anakuambia shehena ya nyama mbovu kutoka nje ya nchi imedakwa. Haya, askari pia nao wasakwa kwa tuhuma za kuwapiga risasi watu watano. Haya, anakuambia maaskofu wapigilia msumari vita ushoga. Anakuambia ni katika mahubiri ya Christmas walitaka serikali isikubali misaada inayolazimisha vitendo hivyo. Pia anakuambia wamulika rushwa ya ngono na pamoja na ukatili. Haya, chini kidogo hapo anakuambia wahubiri wa miujiza walipuliwa. Ukurasa wa 3 walikuta hiyo hapa habari, wanakuambia madada poa wakutwa na majanga. Mkesha wa Krismasi wenyewe walikuwa viwanja, ghafla ikawa kilio. Ukurasa wa 6 unaweza kuikuta yapo habari. Tunakuta na gazeti hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima, wanakwambia ndugu wanne wapigwa risasi wakipigania mazao. Wanakwambia watoto 53 wazaliwa mkesha wa Krismasi. Pia anakwambia Bakora sasa zamu yetu. Pia anakwambia CCM yawaangukia marafiki wa Lowassa. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapa habari. Anakwambia basi la mwendokasi la waka moto. Ukurasa wa 4 pia unaweza kuikuta hii hapa habari. Anakwambia ujumbe maaskofu Mwiba. Anakwambia wala mara Susa ashtushwa na wingi wa talaka. Pia anakwambia akemea ushoga. Pia anakwambia mwalimu mkuu rais wangu liwalo na liwe, filimbi imepulizwa. Ukurasa wa 9 unaweza kuikuta hii hapa habari. Gazeti hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima katika ukurasa wa nyuma nakwambia LeBron James aomba radhi. Pia nakwambia bakora zamu yenu. Afu nakwambia da Zahera Yanga kama yakaise ulimwengu hatua hatua kwa wapinzani wa Simba kafu. Hilo ni gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima katika ukurasa wake wa nyuma unalikuta hivyo. Twende katika gazeti jingine hili hapa la Tanzanite, wanakwambia Luhanga Mpina aibua kashfa nzito ya uagizaji nyama mbovu nchini. Pia anakwambia Papa Francis avunja ukimya matajiri maisha matajiri maisha ya anasa. Pia anakwambia hapa Maaskofu waunga mkono wito wa JPM. Pia nakwambia wapongeza juhudi za serikali, waharakisha maendeleo, wasema amani, upendo ndiyo lengo la kuzaliwa Yesu Kristo. Na pichani hapa anaonekana rais huyu hapa JPM akiwa amekaa kabisa hapa kiimani kabisa, akiwa anasali hapa, mpenzi mtazamaji. Tanzanite katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Simba au Mashujaa leo. Anakuambia ulimwengu ajiunga na SJS Saurons na Algeria. Alafu anakuambia Diamond Rayvanny bado sana, au ni BASATA wanakuambia hivyo. Haya, twende moja kwa moja katika gazeti nyingine ili hapa la Mtanzania. Mtanzania anakuambia watoto 152 wazaliwa mkesha wa Krismasi, Simba Sport Club kuivaa Mashujaa. Wanakuambia ibada ya Christmas, wanakuambia maaskofu watoa ujumbe mzito. Ukurasa wa pili mpaka wa tatu unaweza kukuta hii hapo habari. Wanakuambia nyumba nyingi za wageni zimekuwa zikijaa. Anakuambia sio wote waliokuwa na mahitaji bali wamekuwa wakifanya maovu. Huyo ni Askofu Dalu. Alafu anakuambia binadamu tumepewa hadhi na heshima isiyostahili kabisa. Tumependelea sana sana na kwambia hakustahili, bado tuna muasi Mungu. Huyo ni Askofu Nzigilwa. Pia nakwambia viongozi wa serikali, taasisi na jamii waache kiburi cha madaraka na roho ya kushauriwa. Anakwambia ili tuepuke anguko lao. Huyo ni Askofu Bagonza. Pia nakwambia wenye uwezo na mamlaka, wana wajibu mkubwa wa kujishusha na kuwasaidia wanyonge katika mahitaji na matatizo yao. Huyo ni Askofu Shaw. Anakwambia lazima watu wabadilike, wasibaki kuimba kusali kurasi, lazima watu wabadilike, wasibaki kuimba korasi na maisha magumu kwa kuwa wengine wanaimba. Huyo ni Askofu Malasusa, mpenzi mtazamaji. Alafu chini hapo anakwambia mbunge wa Chadema ahamishiwa Moi, ahamishiwa Moi, ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapa habari. Anakwambia ndugu wanne wapigwa risasi, ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hii hapo habari. Gazeti hili hapa la Tanzania katika ukurasa wake wa nyuma anakwambia Mkhitaryan kukaa nje wiki 6, ukurasa wa 23 nakwambia wanaotaka urais ZFA wapewa ujumbe. Alafu hapa nakwambia Simba kuivaa Mashujaa. Twende moja kwa moja katika gazeti jingine ili hapa la Mwananchi. Wanakwambia Bernard Membe aongoza wanasiasa waliotia fora mwaka 2018. Alafu nakwambia tamthilia ya Sultani Mfahamu Aisha Ngoma anaigiza kwa Kiswahili sauti ya Atiji Sultani, ukurasa wa 6 unaweza kuikuta hii hapa habari. Pia nakwambia Christmas imepita, Januari inakuja. Anakwambia mbinu za kukabili mwezi ujao zatajwa. Pia nakwambia viongozi wa dini wasisitiza mambo manne, amani ikiendelea kupewa kipaumbele. Alafu anakwambia foleni za daa za hamia Moshi. Anakwambia wenyeji wasimulia adha ya siku mbili. Pia anakwambia JWTZ yazingira miji ya Kampala na Entebbe yasubiri amri ya kushambulia. Hiyo ni vita ya Kagera. Alafu kwambia wengine haya hapa ushindi wa Simba Sport Club, anakwambia msako wa silaha majumbani Zanzibar waja. Alafu hapa chini wanakwambia madaktari 32 wa Saudi Arabia wafanikiwa kuwatenganisha mapacha wa Kagera walioungana. Pia nakwambia TLS yapinga TRA Kutekeleza agizo la Rais Magufuli. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapa habari. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia mengine haya hapa, ushindi wa Simba. Pia nakwambia mechi ya kwanza tu Bobani amefanya mambo. Gazeti jingine ile hapa nakwambia ndani Christmas njema wote hasa kwa Mohamed Kiula, anakwambia Soggy Doggy awapa makavu wasanii wa zamani Bongo Flava. Haya, pia nakwambia hapa Tanzania inayojiandaa kupiga bao kwa umeme wa State Gorge. Hapa watu wanapiga saini zao hii hapa Stigaz Gorge, mpenzi mtazamaji. Hayo ndio magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo. Asante sana kwa kukaa na mimi. Tukutane kesho tena mapema asubuhi kama leo.